Of running that directorate.
Na mtazamaji, tuelekee katika kaunti ya Kakamega ambapo japo usimamizi wa hospitali ya St Elizabeth Mukumu katika kaunti ya Kakamega umeondoa hofu ya uwezekano wa mlipuko wa ugonjwa wa kipindupindu, baadhi ya wakazi wa Shinyalu wameonyesha dalili za ugonjwa huo, japo watu wawili waliolazwa katika hospitali hiyo walionyesha dalili za kuendesha na kutapika. Madaktari wanasema vipimo vilivyofanywa vinaashiria kuathirika na bakteria ila si kipindupindu.
We've had these two patients. Today is their day 3 of admission. They came with complaints of vomiting, diarrhea, abdominal pains. So they are currently under management. We have done the necessary investigations. Yes, so one of them is reporting of improvement. The other one is still having some symptoms. So we are currently continuing the management that we have at hand. One of the patients has bacteria in their stool, but SAT was negative, H. pylori negative, no stool and ova and cyst. The other patient, the stool analysis was negative, there was nothing.
Na mtazamaji, ni wakati wa kupata mapumziko mafupi mno na kisha nitarejea na taarifa zaidi. Salia papo hapo.